Kwa wanawake tuliweza kutenga kiasi cha milioni 653,127,400 na kwa vijana milioni 653,127,400 na kwa watu wenye ulemavu tulitenga kiasi cha milioni 326,563,700. Ndugu mgeni rasmi, vikundi hivi vimekuwa vikitolewa kwa awamu nne na leo tunakamilisha awamu nne katika robo ya kwanza. Kwa kifupi kabisa, ndugu mgeni rasmi, vikundi hivi tulianza kuvifanyia upembuzi yakinifu wakati mikopo ya serikali ilipotangazwa, basi na sisi tukatoa matangazo na kuweza kupokea vikundi 235 ambapo viliweza kufanyiwa mchakato na kamati mbalimbali za mikopo na kuweza kupata vikundi 148 ambavyo vilikizi kupata mikopo, na vikundi hivyo viliweza kupata kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 2,184,329,000. Ni mchanganuo ambao tumetembea nao ndugu mgeni rasmi, ambao mpaka leo tunakuja kuhitimisha. Kwa siku ya leo, ndugu mgeni rasmi, niseme kwa kipindi cha robo ya kwanza awamu ya nne tuna vikundi vyetu vinane ambavyo leo hii utavikabidhi hundi kiasi cha shilingi milioni 187,543,000, ikiwa kwa mchanganuo ufuatao: vikundi vya wanawake vinne ambavyo kiasi cha mkopo utavikabidhi leo ni milioni 45, lakini kwa vikundi vya vijana vinne utavikabidhi kiasi cha fedha milioni 142,543,000. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, kwa mwaka huu wa fedha 2025/2026 Halmashauri ya Manispaa ya Tabora imeweza kutenga kiasi cha fedha milioni 725,684,860.72 kwa mchanganuo ufuatao. Wanawake wametengewa kiasi cha milioni 290,273,944.29 na vijana milioni 290,273,994.29. Lakini kwa watu wenye ulemavu milioni 145,136,972.14. Hii ndugu mgeni rasmi ni bajeti ambayo imetengwa kwa ajili ya vikundi vyetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada za serikali kuviwezesha vikundi hivi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, bado kuna changamoto kadhaa ili tuweze kufikia malengo yanayotarajiwa. Changamoto ya kwanza, mwamko mdogo wa vikundi kutekeleza shughuli za vikundi zenye tija ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Ya pili ni baadhi ya vikundi kutoa taarifa zisizo na uhalisia kulingana na viwango vya mikopo vinavyoombwa. Lakini baadhi ya vikundi kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati, hivyo kunyima fursa vikundi vingine kunufaika na fursa hii ya mikopo. Na mahitaji ya mikopo ni mikubwa hasa kwa vikundi vya vijana na wanawake kulingana na uwezo wa mifuko husika. Pamoja na changamoto hizo, ndugu mgeni rasmi, idara imejipanga kuendelea kuvijengea uwezo vikundi vyetu vyote kutoka katika kata 29 ili viweze kunufaika na mikopo yenye tija. Shughuli nyingine, kuendelea kuhamasisha vikundi kuzingatia ushauri wa wataalamu ili viweze kukidhi vigezo vya kupata mikopo. Kuendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu wa marejesho ya mikopo ya vikundi. Na leo hii ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi atakukabidhi wale kuwakabidhi maafisa maendeleo wetu. Yote hii ni kulingana na mazingira yasiyokuwa rafiki. Tumeweza kutoa hizo pikipiki ili ufuatiliaji wa marejesho uwe rahisi. Na mwisho, kuhamasisha vikundi kujiunga na vikundi vya kuweka huduma ndogo za kifedha almaarufu vikoba ili kuendelea kupata fursa za mitaji na kupunguza utegemezi kwenye mifuko ya maendeleo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunatoa pongezi zetu nyingi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mahitaji ya makundi maalum ili kuboresha hali zao za kiuchumi. Asanteni sana, naomba kuwasilisha.